Lakini kwenye uchumi tunapata maneno makuu mawili au tunapata dhana kuu mbili. Dhana ya kwanza inaitwa umaskini, dhana ya pili inaitwa utajiri. Wazungu wanaita a poor person and a rich person. Sasa tuna watu wawili na hawa watu wako ndani ya kanisa leo. Ndani ya kanisa yuko tajiri na yuko maskini. Aliye maskini si bora kuliko tajiri, na wala tajiri si bora kuliko maskini, ila wanapoenda mbele za Mungu wanatofautiana. Kuna mwingine anapeleka malalamiko na kuna mwingine anapeleka hoja. Naelewa? Ukiwa maskini umelala njaa, ukienda mbele za Mungu huwezi kumwambia Mungu ninashukuru. Utaanza, Bwana ulikuwa wapi leo nimelala njaa? Naelewa? Hauwezi ukaanza, Bwana ninakushukuru, wewe ni Mungu wa matendo makuu, wewe ni Mungu unatenda maajabu. Kulala njaa ni maajabu. Bwana asifiwe. Umeelewa? Kuna dhana ngapi? Mbili. Lakini tajiri akienda mbele za Bwana anasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu umenipa vyote, lakini liko hitaji bado ninakudai. Kuna mahali nilifanya jambo fulani kwako ili Mungu unipe jambo fulani, lakini haijatokea. E Bwana, ruhusu muujiza utokee. Unaelewa? Lakini maskini ameenda akauliza, Mungu uko wapi? Ulikuwa wapi wakati nalala njaa? Ndio maana nakwambia umasikini ni jambo baya kwa kijana wa leo.